Serikali ama kukemea serikali, kipi anapaswa kukifanya?
Yote yanafanyika. Kwamba yakifanyika mazuri, kama kiongozi wa dini unapaswa kukemea, unapaswa kupongeza kama ni mazuri ambayo yamefanywa na serikali. Lakini pia kama yamefanywa yasiyofaa unapaswa kukemea, lakini kwa namna nzuri. Yani hapa shida kaifia, namna ya kufikisha ule ujumbe. Kwa sababu watawala, na ndivyo dini zetu zinavyoelekeza, watawala hawa wa kidunia sio malaika, ni wanadamu, lakini kuna njia namna ya kuwafikishia, kwa sababu ni mtawala.
Unamaanisha staha?
Yes. Yani kuna njia za kuwafikishia ule ujumbe. Ukiwafikishia kwa namna ya idhlali, kitachotokea unaweza ukadhurika. Yani unaweza ukanunua mwenyewe madhara, na hapo utalaumiwa wewe kwa sababu hukuzingatia hadhi ya yule mtawala, hukuzingatia heshima ya mtawala, namna ya kumkosoa. Mtawala hakosolewi hivi kwa idhlali, kwamba unamkosoa kwa kumdhalilisha. Ni jambo ambalo halikubaliki. Na ni tawala zote, ni tawala zote. Hata wewe hapa ofisini kwako TBC, Bongo FM na kadhalika, una kiongozi wako ameteleza katika jambo, lazima utafute namna ya kumfikishia. Ukijifanya ni jeuri tu, huwezi kubaki salama.
Sawa sawa.
Huwezi kubaki salama. Lazima utumie hekima namna ya
Nimekuelewa.